Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo haswa katika sekta ya siasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa kina kabla nitamatishe hii kanda. Naomba kufahamisha kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani. Lakini la kwanza, tudumishe amani, umoja, upendo kama Wakenya, kwa sababu tuko na Kenya moja ambayo tunaishi kama Wakenya. Sasa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Dr. Fred Matiang'i. In short, viongozi wa mrengo wa upinzani inadaiwa wamevamiwa ghafla wakiwa kwa ziara yao ya kampeni katika eneo la magharibi mwa Kenya. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba tu kwenye kevu, kiheshima tu tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo karibu, ingia na viatu, na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Viongozi wa mrengo wa upinzani walianzisha mchakato wa kampeni za mapema katika eneo la magharibi mwa Kenya kuanzia siku ya Alhamisi. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa, wakati walipofika katika eneo la Chwele katika kaunti ile ya Bungoma, inadaiwa waliweza kuvamiwa. Tumsikize George Natembeya ambaye ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia vile anazungumzia swala hilo.
Hawa jamaa wameweka wakora kwa barabara kuelekea Chwele, wakafunga barabara, wametupiga mawe kila mahali. Hii mambo ya mawe tunasema nini?
Hiyo sauti ni ya George Natembeya ambaye anathibitisha vile hali ilivyokuwa, matamshi ambayo yaliungwa mkono na Stephen Kalonzo Musyoka. Tumsikize.
Tumetupa mawe, magari ikawekwa hasara kubwa, na ni aibu, aibu sana kabisa kwa kiongozi yeyote kwenda kuleta magoon na kuleta mawe na kuchapa wenzake viongozi. Ni aibu kubwa. Tumeona Chwele, na Chwele ni mahali ambapo hata Waluhya wanasema riswa, mahali kuna shetani mbaya, sio? Sema riswa.
Umesikiza vile wamezungumza, wanadai kwamba waliweza kuvamiwa, huku wakidai kwamba kulikuwa na wahuni ambao walikuwa na panga wakiwa na rungu wakazuilia katika eneo lile la Chwele, kaunti ya Bungoma. Lakini I want to put this into perspective so that we can understand why opposition were attacked in Western region. Sababu ni zipi zilichangia viongozi hawa kuvamiwa ghafla? To instill political fear in Western region. Najua sasa katika kampeni hizi ambazo wanaendesha, walianzia siku ile ya Alhamisi katika eneo la magharibi mwa Kenya. Sasa wale ambao walikuwa wanawazuia ni njia moja ya kuweka uoga wa kisiasa ili wasiendeshe shughuli za kampeni za mapema. Kwa hivyo ni njia moja ya kuwazuia kutoendelea kufanya ziara ya kampeni katika eneo la magharibi mwa Kenya. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza, who is exactly behind this attack? Nani anaunga mkono Nani ako nyuma ya uvamizi huu haswa kwa viongozi wa mrengo wa upinzani? Swali hilo hatuna majibu. Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza. Lakini kulingana na katiba ya Kenya, kila mmoja ako na uhuru wa kuzungumza. Wakati viongozi wanapotembea, wakati wanasiasa wanapotembea, wakati Mkenya wa kawaida anapotembea, kuna uhuru wa kuzungumza kulingana na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010. Sioni haja mbona Mkenya yeyote anazuiliwa kutoongea kwa sababu analindwa na katiba. Lakini George Natembeya ameapa kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, katika uchaguzi ujao mwaka 2027, jamii ya Mulembe watakuwa kwa meza ile ambayo inapanga mikakati ya uongozi katika taifa letu la Kenya, huku wakisema ya kwamba jamii ya Mulembe wamekuwa wakiwekwa nyuma ikilinganishwa na uongozi wa taifa la Kenya. Sio yangu, ni kulingana nao. Rigathi Gachagua naye ameweza kuibuka na kusema ya kwamba jamii ya Mulembe wamekuwa wakitumika vibaya kisiasa. Tumsikize.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nyinyi mtafunga hapa? Nyinyi mmetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo haya yote ambayo yanaendelea kushuhudiwa haswa kwa viongozi wa mrengo wa upinzani wakiendesha shughuli za kampeni katika eneo lile la magharibi mwa Kenya, wameapa kwamba liwe liwalo, watahakikisha ya kwamba Wakenya wote wamejumuishwa, Wakenya wote wameunganishwa kwa umoja na upendo kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Niulize swali, je, kuvamiwa kwa viongozi wa mrengo wa upinzani kutawazuia kuendesha kampeni zao za mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kuvamiwa kwa viongozi wa mrengo wa upinzani kutawazuia kuendesha mchakato wa kampeni zao katika mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically by Omokenya TV that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook, and that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye for now, ladies and gentlemen.